Kada kwenye uzinduzi wa duka jipya la Too Much Money Store Sinza Makaburini. Mambo vipi mzee?
Shwari kwanza, nimefurahi kuona vijana mnasapoti vijana wenzenu. Ukiona kijana anamsapoti kijana mwenzie ni ishara ya kupiga hatua. Mnajua kauli mbiu ya serikali yetu inatuambia hapa kazi tufanye kazi. Na nyinyi mnaonyesha jinsi gani mnawasapoti wawekezaji. Tukiendelea kuwasapoti wawekezaji kama hawa, basi na nyinyi mtazidi kupata riziki. Wadogo zetu wanaosoma shuleni watakuja kupata kazi. Mmeona nilikuwa naongea na jamaa pale, nawaambia ndugu yangu, bila Vunja Bei saizi ungekuwepo Kasulu. Aambia kweli bwana, napata mshahara, naishi vizuri. Kwa hiyo wawekezaji ndio tunatakiwa tuwasapoti. Mimi nimependa kwanza waandishi, umoja wenu wa kuwasapoti vijana, hasa wawekezaji ambao wamewekeza ndani. Leo bila effort zenu, huyu Vunja Bei angeweza kuondoka. Angeweza kuondoka akawekeze nje huko Kenya, Uganda. So, alikuwa na nafasi hiyo. Lakini ameamua kuwekeza nyumbani kwa sababu vijana kama nyinyi mnamsupport. Na mimi ndio maana mnaniona hapa nimekuja kumsupport kijana mwenzangu.
Mwijaku, speaking about kile ambacho kimetrend kupitia mitandao ya kijamii, wote tumeona juu ya kile ambacho kimemtokea dada yetu Kajala na ameizungumza ya kwake kwenye akaunti yake ya Instagram. Pia Hamisa naye amezungumza ya kwake, lakini ikiwa kwa upande mwingine Rayvanny na Majani mwenyewe hajazungumza. Unahisi nani ambaye anapaswa kulaumiwa juu ya kile ambacho video ya faragha ambayo pia imesambaa kupitia mitandao ya kijamii?
Katika maisha kwanza, waandishi mnatakiwa mjue kitu kimoja. Mtoto, makuzi, malezi ya mtoto anamfuata sana mama kuliko baba. Sisi baba watafutaji. Mimi saizi nipo huku Marichui, nimemwacha nyumbani, anaandaliwa mazingira ya kesho kuamka kwenda shule. Mimi kazi yangu kuwajibika kuwezesha hayo mambo yafanyike. Kwa hiyo mara nyingi mtoto anapata nafasi kubwa ya kuleni na kujifunza anachokifanya mamake. Obvious kuna issue ya mdogo wetu mtoto, mimi naweza kusema mtoto wangu yule, kwa sababu kiumri nimemwacha sana. 60 mpaka sasa hivi na 60 na kizazi cha Paula ni kidogo, ni mtoto wangu. Naweza nikasema mimi nilikuwa sishangai hichi kitu kilichotokea. Na nimeshangaa kwa nini Watanzania wameshangaa. Na nimeshangaa kwa nini Kajala ameshangaa. Yaani mimi nimewashangaa Watanzania kisha nikamshangaa na Kajala. Kitu gani kilimfanya ashangae? Wakati matokeo haya alishayapanda, yani mbegu hii alishaipanda mwenyewe. Alishatengeneza mianya yeye mwenyewe. Alishatengeneza misingi ambayo yeye mwenyewe alifikiri italeta impact positive, lakini imeleta negative impact. Kwa hiyo hakupaswa kushangaa. Wanasema hichi ndicho alichokuwa anakitegemea. Kila mtu atavuna alichopanda. Kila mtu atavuna alichopanda. Kajala hataki kumlaumu mtu. Hataki kumlaumu Rayvanny, hataki kumlaumu sijui baba watoto wake, hataki kujilaumu yeye mwenyewe, alaumu lifestyle yake. Ajiangalie, atathmini miaka 5 nyuma Kajala anaishije maisha yake yeye, miaka 5 nyuma. Akiniambia miaka 5 nyuma kuna impact nzuri ameishi, mimi natembea hapa uchi hapa na mwenge. Ajitathmini yeye mwenyewe, aangalie miaka 5 nyuma aliishije, au lifestyle au background ya kwake ilikuwaje. Vitu vingine tunaishi ni impact. Ni impact ya maisha yako. Unakuja watu wanaposema malipo ni hapa hapa duniani, mnatakiwa muwe mnaelewa. Malipo, unaambiwa malipo duniani sio tu tujue uvunjike kichwa, ufanye nini? Yale uliokuwa unayatenda kama hukurudi kwa Mungu kupiga goti na kumuomba Mungu akushike mkono na kumuomba Mungu asawazishe kile ulichokuwa unakifanya, lazima utapata impact mbaya. Kwa hiyo Kajala anachokipitia hataki kumlaumu mtu. Yeye kikubwa mimi ningemuona amana apige goti kwa Mungu, aliye na Mungu, amuombe Mungu aweze kurudisha moyo wake wa ulezi uwe kama walezi wengine. Kwani sisi hatuna watoto wa kike? Sisi hatuna? Tunao watoto wa kike, lakini unamweka kwenye misingi imara. Hicho hutaki kufanya, hii sio umri wako. Kajala alimwacha mtoto, hakutaka kumpa misingi mizuri. Kajala alimwacha mtoto, hakutaka kumuonyesha ipi njia sahihi, ipi njia sio sahihi. Kwa hiyo hataki kumlaumu mtu, alichokifanya sasa hivi anavuna alichopanda. Na cha kumsaidia kikubwa Kajala, cha kufanya kikubwa, kwa sababu mimi naongea kama mlezi, naongea kama baba, naongea kama naweza nikasema baba yake pia ule Paula. Anachotakiwa asinyoshe kidole kwa Paula, amweke chini, wapige goti na amwelekeze mtoto wake maisha anatakiwa kufanywaje. Na akiendelea kumlaumu na kumnyoshea kidole, kumtafuta mchawi, atazidi kuharibu future ya mtoto. Jambo litakuwa kubwa, atashindwa kupata mwafaka, atapata mawazo, akipata mawazo atakuja kuchukua maamuzi ambayo sio sahihi. Mimi ningetegemea yeye ajifikirie juzi au jana. Yaani juzi au jana alifanya kitu gani ambacho leo kimshangaze kwa mtoto wake alichokifanya.
Kwa sababu alichokifanya juzi hakina utofauti na alichofanya mtoto wake. Utofauti labda umri tu. Huyu mtoto, huyu mtu mzima. Nitakuwa nimekosea nikisema alimuona mama juzi amefanya kitu fulani na mimi nikafanya. Atakuwa amekosea? Nitakuwa nimekosea? Nitakuwa sijakosea. Kwa hiyo hataki kumtafuta mchawi nani. Arudi nyuma, apige goti na Mungu anaweza akamshika. Bado wakati anao wa kutosha sana. Hakuna binadamu aliyekosea akampigia goti Mungu, Mungu asimnyoshe njia. Akimrudia Mungu, mambo yote yatafanikiwa. Aache kuwatafuta watu ubaya. Mimi nimekuwa disappointed sana alivyopeleka lawama zake kwa Hamisa. Angalie miaka mitatu nyuma Hamisa alikuwa katika wakati gani? Miaka miwili nyuma Hamisa alikuwa kwenye wakati gani kabla hajaanza kupata endorsement? Nani alisajua maisha aliyopitia Hamisa? Ni ya kejeli, fedheha, fitna, masimango, matusi. Lakini alichokifanya kitu gani? Alirudi kwa Mungu. Alirudi kwa Mungu, alimwambia Mungu, ninyoshee maisha yangu. Mungu, ninyoshee vizazi vangu na familia yangu. Leo angalia, kwa sumni anayoipata anaishi vizuri. Sasa mtu anapokuja, mtu amepambana kutengeneza brand yake, alafu then mtu anakuja anampa tuma kama hiyo, ni kubwa sana. Kutengeneza brand sio kitu chepesi, ni kitu kikubwa sana. Na Hamisa ameweka wazi lifestyle alikuwa anaishi na ule mtoto. Alikuwa hawezi kutoka na ule mtoto kabla hajamwasiliana na mamake. Mamake akiruhusu ndo atatoka naye. Na sio dhambi. Mimi mtoto wangu anashinda kutwa kucha kwa Hamisa. Watoto wake wanakuja huku, watoto wangu wanaenda huku, wanashinda majirani zangu. Lakini unachotakiwa lazima ujue misingi na mipaka ya mtoto. Sio kila rafiki basi ataenda, sio kila sehemu ataenda. Hutaki huu sio muda wa kuweza kumnyoshea kidogo eti Hamisa, naomba wewe ndio umemsababisha mtoto wangu anywe. Kama mtoto ameenda kwa Hamisa amekunywa, it means alishazoea kunywa kutoka nyumbani kwako. Na Hamisa simuoni mzazi ambaye hakushika pombe. Mimi nishazurura sana na Hamisa, sijawahi kumuona na kiglasi ya pombe hata siku moja. Utamkuta na juisi, maji. Hiyo pombe amejifunzia wapi? Alafu toka lini Hamisa akawa kuwadi? Yaani labda mngesema wanaume ndio makuadi wa wanawake, mwanamke gani anakuwa kuwadi? Ametengeneza brand, ana kampuni zake nyingi za kutosha, anajiingizia pesa. Amtake radhi Hamisa. Alichofanya hivi, najua mimi kwa namna moja au nyingine naelewa alichopitia. Ilikuwa lazima atafute sehemu atupe lile fukuto alokuwa nalo, ilikuwa lazima alipeleke sehemu. Lakini kikubwa tu nimwambie Kajala ampige goti Mungu, asimlaumu yote, ampige goti Mungu. Mungu atafungua njia. Mungu atafanya familia itakuwa na furaha na mtoto ataishi kimaadili na mtoto atakuwa mtu ambaye watu tutatamani kuwa naye. Niaminini mimi. Ila akipita njia yote nyingine hawezi kufanikiwa.
Mwijaku, wengi wanatupia lawama kwa Rayvanny kwamba kwa nini ameamua kuachia zile video ama zile, alikuwa na lengo gani kibinadamu akijua ni binti ni mdogo, na wengi wamekuwa wakilaumu hilo.
Lazima.
Kwa mtazamo wako unalipi hapo?
Unajua maisha ya usanii kama hauna hofu ya Mungu ni mtihani. Maisha ya umaarufu kama una hofu ya Mungu ni mtihani. Sijui kitu gani anachopitia sasa hivi Rayvanny na sijui yupo katika wakati gani, lakini kitu ambacho nahisi alikosea ni sehemu ndogo tu, ni kuhusisha urafiki wa kawaida kwenye brand yake. Kuhusisha urafiki wa kawaida na brand yake. Pengine alikuwa karibu sana na Paula, pengine alikuwa karibu sana na Kajala, lakini mistake aliyofanya kuhusisha brand, maisha ya usanii na Paula, pale ndo alipokosea. Lakini mimi na wewe tungewakuta Paula na Rayvanny wako nyumbani kwa Kajala, usingoshangaa. Ungesema yupo kwa mtoto wa star, wala usingoshangaa. Lakini tulichokishangaza sisi ni kuhusisha brand yake, usanii wake kwa mtoto kwenye wakati ambao sio sahihi. Mimi naamini lile tukio angeliposti mama yake isingekuwa issue. Labda angeposti mtoto wake anacheza na Rayvanny isingekuwa issue. Ila picha imepostiwa wakati mama kuna tukio ambao analifanya, watu wakawa wanajiuliza mtoto wako anajifunza nini? Picha aliyopost na Harmonize pale, watu wakawa wanajiuliza mtoto anajifunza nini? Ndio maana hata ile picha ilivyokuja ni ile mkono wake amemshika Harmonize.
Picha ipi kati ya zile tatu? Katika nani? Ya yuyu.
Mshapata. Kwa hiyo lile picha ilikuwa inauliza vitu vingi sana. Wanamuuliza mtoto wako anajifunza nini? Kwa hiyo kilichotokea leo ni impact, ni hasira za watu za kile kilichotokea jana. Kwa hiyo narudia tena, angekipost kile kitu yuko na mama yake. Yaani imetoka Kajala hivyo, mtoto anacheka cheka. Isingekuwa issue, narudia tena. Ila Rayvanny kama Rayvanny ni binadamu. Binadamu kuna kukosea. Ila nimwambie tu mdogo wangu, wanasema katika maisha we learn through the mistake. Tunajifunza kutokana na makosa. Lazima ukosee ili uweze kujifunza. Kwa hiyo we learn through, kwa hiyo najua atakuwa amejifunza kitu.
Na ninajua sasa hivi sasa ataitazama brand yake kwa utofauti. Kwa sababu nisikufiche, hakuna sehemu ngumu kama kutafuta endorsement wakati ukiwa na perception negative ya jinsia mojawapo. Kwa hiyo Rayvanny anaweza akachukulia poa, lakini ikaja kumlia ugumu kuja watu kufanya endorsement kwake kutokana na hiyo jamii au taasisi au kampuni kuwa na perception negative kwa jamii husika au kwa jinsia fulani. Kwa hiyo yeye inabidi ajitathmini. Najua ni mwelewa, najua ni kijana, lakini ajitathmini. Mungu amemjalia na mtoto Wanasema wa kiume. Kwa hiyo ajitathmini aweze kumrudia Mungu na afanye vitu sahihi ili mtoto wake aweze kuwa katika njia sahihi. Failure to do that atakuwa in trouble.
Tumemgumia tena Mwijaku. Mwijaku unakimbilia wapi? Unaenda wapi? Umebadilika ghafla Mwijaku. Unaenda wapi Mwijaku?
Sio kama naenda,
Simu nyingi na kuna tena simu kama zinapigwa.
unajua sisi tushakuwa vioo vya jamii. Na ukishakuwa kioo cha jamii unatakiwa jamii inufaike na wewe. Mimi wanapokea matatizo mazuri na mabaya. Nimekaa hapa, nimetoka nje, kuna simu imeingia. Kuna mtu anaitwa Matiabo.
Tiabu. Ni nani?
Sio Tanzania. Matiabo ni mfanyabiashara, lakini kwa sasa hivi amekuja Tanzania, amefanya kwa ajili ya kufanya biashara, lakini anatarajia kuondoka. Amenipigia simu na ana malalamiko kutoka kwa dada yetu. Anaitwa Sister, dada yetu anaitwa Sister Fei.
Ya yetu tena.
Sister Fei, mimi napenda nimwambie Matiabo amenitafuta. Kama kuna kitu amefanya cha Matiabo, amalizane naye Matiabo, kwa sababu hakuna njia nzuri kama uaminifu katika maisha. Kutana akamwambia, bwana, mimi napenda sana unavyovifanya, unavyoimba, ni kawaida. Baada ya mazoea, Sister Fei alimuona yule ana hela, akaomba pesa apige nazo picha. Hata mimi nikimkuta mtu anaomba pesa yako ni kitu cha kawaida. Lakini Sister Fei alivyochukua ile pesa, inasemekana kuna amount kaipo. Sijui exactly shilingi ngapi. Yaani nimwambie tu Sister Fei, mimi nampenda sana, napenda comedy zake, napenda lifestyle yake, lakini usifikie kitendo cha kuanza kuwadhulumu watu pesa. Nakupenda sana Sister Fei. Matiabo huyu amekuja Tanzania kikazi na muda wake wa kuondoka unakaribia. Naomba, niko chini ya mguu yako, rudisha pesa za watu, kwa sababu huyu bwana atachukua maamuzi magumu. Epukana na wa Nigeria, ni Mnigeria, epukana na wa Nigeria dadangu. Pesa za watu rudisha. Hii ujumbe ndio maana nimekuomba wewe, utume, sitaki kumwambia yote, nimekuomba wewe. Hali imebadilika sasa hivi, maisha yamebadilika. Mtu akiwa na 10,000 5,000 ni hela kubwa. Sasa unamuonyesha hela nani? Wewe una hela? Mimi nina hela. Lakini ushaona siku nimezibeba hela hivi napiga nazo picha. Hata kama za mtu nimebeba, mimi nashika hela za Nuba. Kuna jamaa mmoja anaitwa Nuba Sound, nashika hela zake hivi, lakini siwezi kuzionyesha. Huu afu zama zimepita za kuonyesha pesa, ni zama zimepita, zama zilipita. Siku hizi watu hawalingii pesa, wanalingia kitu ulichokuwa nacho kichwani. Atafute njia nyingine ya kupata riziki, atapata, arudi Dar es Salaam, arudishe pesa. Sister Fei, rudisha pesa za Matiabo.
Sawa. Hii ni simu ambayo pia ulikuwa.
Nimepigiwa sana na namba vibaya tu kuweka namba watu, simu imenipigia ili kumsaidia Sister Fei, rudisha, kwa sababu huyu leo kanitafuta mimi, atamtafuta mtu mwingine, atafuta mtu mwingine, atafuta mtu mwingine, utajichafua kesho, kesho kutwa utashindwa kufanya kazi na watu. Wewe utakuwa tayari kufanya kazi na Sister Fei kweli? Hautakuwa tayari. Kwa sababu gani? Ya ujinga mmoja, dhulma. Afu hela yenyewe unachukua ndogo. Unachukuaje hela ndogo? Unajua ndio mimi nashangaa. Bora mtu ibe hela nyingi, bora angeondoka nazo zote milioni 10. Unachomoa milioni 1,800,000, sio milioni 2, sio milioni 3. Zitakufikisha wapi? Hapa nikienda Bahari Beach imeisha. Sister Fei, nimekukumbusha, chukua wajibu wako, fanya wajibu wako, rudisha pesa za watu. Basi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.